Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana kuwa hapa. Amen. Naitwa Mchungaji Michael Peter. Kuna wengine wamekuja leo. Naitwa Mchungaji Michael Peter. Natumika hapo Serengeti, mkoa wa Mara. Nimeleta habari za Simba wa kabila takatifu sana la Bwana Yesu.
Kabila yote.
Hebu piga makofi kwa ajili ya huyo Yesu Kristo aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Huyo ndiye ninayo uhakika naye. Amen. Amenitoa mbali, alafu ameniweka kwenye heshima. Tuko sawa sawa? Huyo ndio anayempenda na ninayemfahamu habari zake kwa usahihi. Nilisema kwamba kuna mtu mmoja alikuwa na mtoto mmoja anayempenda wa kiume, ana umri wa miaka 6. Tuko sawa sawa? Jangili moja akatokea. Jangili tu, gaidi gaidi, likamkata shingo kale katoto kakauawa. Alafu yule jangili akawa anatembea tu anatamba mitaani, nimekaua kale katoto, nimemuua yule mtoto. Nikasema kwamba kama ni wewe ungemfanyaje? Una mtoto huyu mzee wangu hapa, ungemfanyaje yule jangili? Kuna majibu yaliyotoka mengi mengi sana jana. Tuko sawa sawa? Kila mmoja alishindwa kujibu, maana uchungu wa mwana ajua nani? Ajua mzazi. Lakini nikasema kwamba kwa sisi wanadamu haiwezekani kabisa eti kumuita yule aliyekuulia mtoto aje akae meza moja na wewe alafu mtengenezee sherehe. Inawezekana? Wala waliokuja leo. Inawezekana kweli? Mtu ameoa mtoto wako alafu mwambie karibu mezani na ukaribishe uje ule. Nikasema kwamba ni upendo tu wa Mungu ambao uko kwenye viwango vya juu sana. Yesu aliwaona wanadamu, lakini wanadamu hao hao Mungu akawaambia karibuni mezani. Si useme amina?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ninahitaji tujifunze somo moja linahusu na wanafunzi wa Yesu. Hebu andika wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu. Yesu alikuwa na makundi mbalimbali ya wanafunzi wake, na leo tutayapitia yote, alafu ujijue wewe uko katika grupu lipi katika yale magrupu yote ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Hebu andika kundi la kwanza la wanafunzi wa Yesu. Yesu alikuwa na wanafunzi 5,000. Andika tu hivi. Wanafunzi 5,000. Yesu alikuwa na wanafunzi 5,000. Kama umemaliza kuandika, naomba uinue kichwa tu tuangaliane. Wanafunzi 5,000. Ndugu zangu, kanisa la Bwana, kama kwa bahati nzuri tukawa na kanisa lenye washirika, mimi niseme washirika 5,000, hivi kuna raha sana eti? Tuko sawa sawa? Watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwaone kwanza, alafu nitakwambia nini cha kufanya wakati tuona hao wanafunzi 5,000. Kitabu cha Yohana sura ya 6 ule mstari wa 10.
Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema, Yesu akasema, waketisheni watu, na mahala pale palipokuwa na majani tele.
Yes. Inasemaje? Ndio.
Basi watu waume wakaketi, wapate 5,000 jumla yao.
Wapata 5,000 jumla hapo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumewaona hawa wanafunzi wa Yesu wako nyikani, wameumwa na njaa. Yesu kwa sababu ana mamlaka akaamuru tu kwamba waketishwe chini. Wanaume elfu ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafunzi elfu ngapi?
5,000.
5,000. Kanisa ambalo limeshiba, liko vizuri, watu wengi.
Chini yake hapo hivi katika daftari yako andika, hawa ni watu wa mikate tu. Weka tu hivi. Pamoja na wingi wao ni watu wa mikate tu. Wanafuata Yesu kwa sababu wapate mkate, sio kwamba wana imani. Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mikate tu. Siku ya pili waliongezeka. Ukisoma hapo kwenye milango mingine, hapo kwenye mlango huu wote waliongezeka, wakawa wengi zaidi. Ilibidi Yesu awaambie ukweli. Unajua mimi nampenda Yesu kwa sababu nimsema Yesu asifiwe. Yaani hawezi kukupaka paka mafuta. Anakuambia ukweli kabisa. Akamwambia hivi, ninyi mnanifuata sio kwa sababu mliona ishara, ila kwa sababu mlikula ile mikate mkafanyaje? Mkashiba. Watu wengine huwa hawapendi kuambiwa ukweli. Walikasirika wengine. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa jumla nisema kwamba hao watu hawakuwa na haja na Kristo. Walikuwa na haja na kile Kristo alichonacho mkononi. Nikupe mfano mmoja labda utanielewa. Nikupe mfano mmoja, kuna wanyama wawili huwa tunawafuga lakini huwa hatufanyi mboga. Wako nyumbani lakini huwa sio mboga. Tuko sawa sawa? Kuna mnyama anaitwa mbwa na mnyama anaitwa nani?
Paka,
Paka. Paka anakuwa na kaheshima fulani, paka anaweza kalala kwenye kitanda eti. Alafu mbwa anarudia rudia tu pale hivi na kuchapwa sana. Lakini paka anaweza akajikunja kwenye kitanda, hamna shida, hakuna kuchapwa, na anasogezwa tu pole pole. Hebu nikuulize swali, kati ya wale wanyama wawili, yupi ana haja kabisa na mfugaji? Ana haja na mtu? Kati ya paka na mbwa. Nikamtihani huwa hatufugi eti. Yupi ana haja na wewe?
mbwa,
Safi. Mbwa ana haja na wewe. Ukitembea na anasogea na yeye. Anaweza kalala. Tuko sawa sawa? Lakini paka pamoja na mbwembwe nyingi atapita miguuni, au, lakini anataka kunyang'anya samaki ulio nayo mkononi. Akibahatika kuichukua tu utajionea mwenyewe. Huyo kama ni kwenye matani huko, mguse uone. Bwana Yesu atusaidie. Bwana, hawa walikuwa wapo kama paka. Siku ya pili Yesu ilibidi awaambie ukweli. Ninyi mnanifuata mimi sio kwa sababu mliona ishara ile mkaamini, isipokuwa kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikifanyie kazi chakula kinachoharibika.
Amen.
Sasa leo mtakula mwili wangu na kunywa damu.
Yangu.
Kuna mtu alibaki? Bwana Yesu asifiwe. Ule mkutano wote mkubwa, kuna mtu alibaki? Kama uamini, ngoja tusome neno. Tuko sawa sawa?
Amen.
Soma mstari wa ngapi wa 20 na kuna 26 mtumishi, tuone 26 hapo, tuone Yesu anawaambiaje. Anasema Yesu anasema ukweli kabisa.
Biblia inasema Mathayo 6:26, Yesu akajibu akasema, amini amini nawaambieni, nyinyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Sawa. Sawa. Kabisa. Endelea kusoma kidogo. Msikifanyie.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele,
Bwana Yesu asifiwe. Uzima wa milele. Umeshakumaliza huo mstari?
ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri wa Baba, yaani Mungu.
Amen. Yesu aliwaambia ukweli. Leo kama mchungaji atakwambia ukweli, inawezekana utamchukia. Lakini amekwambia. Yesu alikuwa anajua nia yao kutoka ndani. Ile msafara unaondoka kutoka majumbani kule kwenda nyikani, wanachokitafuta ni nini? Wala sio Yesu, isipokuwa ni mikate.
Walitegemea siku ya pili Yesu pia walishe kama alivyo jana. Yesu akageuka. Akamwambia, leo mtakula mwili wangu na kunywa damu. Hebu soma mstari wa 60 na ngapi hapo? Ngoja nifike. Soma mstari wa 52.
52.
Unasemaje?
Biblia inasema basi Wayahudi walishindana nao kwa wao wakisema, aweje mtu huyu atupa sisi mwili wake ili tuule?
Wakasemaje? Imekuwaje mtu huyu atupe mwili wake ili tuule? Maana Yesu alisimamisha msimamo, leo mtakula mwili wangu na kunywa damu.
Yangu.
Ikawa ngumu sana. Kuna sehemu nyingine inasema neno lile likawa gumu sana kwao.
Sana.
66 malizia.
66. Biblia inasema kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Malizia. Sikiliza Kiswahili hicho. Kwa ajili ya maneno hayo wengi sana miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane na Yesu tena.
Tena.
Yaani kundi kubwa lilirudi nyuma kwa sababu wanakataa ukweli. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa sababu hawataki kula Yesu, ila wanataka mkate. Mwambie mwenzako, na wewe ni mtu wa mkate. Simgeukie tu, mwambie na wewe ni mtu wa mkate.
Ni mtu mkate.
Vijana wengi huwa wanakujaga kutafuta mabinti, ila sio hapa. Tuko sawa sawa? Ana act kabisa ameokoka, ananena na kwa lugha, naimba na kucheza na kuruka na sarakasi na kila kitu, lengo ampate binti aliyetulia wa kanisani. Siku akimpata tu anakuwa kama nyau. Twende kanisani, mimi nilikuwa na shida na wewe. Hakuwa na shida na nani? Na Yesu Kristo. Jamani, naeleweka vizuri hapa? Upo hapa kwa kusudi lipi? Unajua Yesu anatuona kila mtu. Kila mtu kabisa hapo ulipo wewe unaonekana kwenye kioo hiki. Yesu asifiwe. Kama vile unavyoonekana huko kwenye runinga huko. Unaonekana kabisa wazi wazi. Lengo lako ni lipi? Na Yesu alisema kweli, wakarejea nyuma. Wakabaki watu 10 na ngapi? Sikiliza, wakabaki watu 12 tu. Alafu Yesu hakugeuza kauli alipoona wanakwenda. Hakusema jamani, muje tu, muje tu kwa sababu basi ngoja nifanye mikate. Hapana. Alisimamisha msimamo wako pale, wewe ule ule. Akamwambia kina Petro, na ninyi je, mnataka kuondoka? Manake nendeni. Petro alijua kile Yesu alichonacho ndani kabisa. Yesu asifiwe sana. Anasema tuende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima.
Uzima.
Hebu sema amina iliyoshiba.
Amen.
Yesu anayo maneno ya uzima. Achana mikate hii. Unakula leo, kesho na njaa. Lipo neno la uzima. Akasema wewe Petro uko vizuri. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo watu wamekata.
Amen.
Hebu tuingie katika grupu la pili la wanafunzi wa Yesu.